Gentlemen, hit them up with this one.
Ni tangu Januari 25 mwaka huu 2022, kundi la Migos linaloundwa na ndugu watatu Takeoff, Offset pamoja na Quavo walijumuishwa kwenye lineup ya tamasha liitwalo Governors Ball Concert ambayo itafanyika kuanzia siku ya kesho Ijumaa ya Juni 10 mpaka Juni 12. Na kundi hili la Migos walitakiwa kuhusu kuanzia siku ya kesho kwenye lineup hii ambayo imejumuisha pia wasanii mbalimbali. Sasa ikiwa tumesalia siku moja kwanza kwa tamasha hili huko New York nchini Marekani, imekwisha kuripotiwa kuwa kundi la Migos limejiondosha, limecancel kuhusu kwenye hili tamasha, na ilithibitishwa kupitia kwenye akaunti ya Twitter ya waandaaji wa tamasha hili waitwao The Governors Ball, ambapo walisema kwamba kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wa kundi la Migos hawatuhusu upande wa performance, na kwamba watatoa update ya lineup ya wasanii wengine muda sio mrefu. Na haikuishia hapo, baadaye wakaja kuthibitisha kuwa msanii Lil Wayne atahusu kwenye stage kwenye The Governors Ball Concert kwa mwaka huu 2022 ambayo inategemewa kuanza siku ya kesho kama nilivyokuambia. So Lil Wayne amereplace kundi la Migos na hii imeweza kuchochea rasmi kwamba huenda kwa sasa kundi la Migos tayari wamekwisha kuachana, ni kila mmoja maybe anataka kufanya kazi kivyake, ama ni kweli Offset tayari amekwisha jitoa ama ametema kwenye kundi hili, na hii ni kutokana na ukaribu wa Takeoff pamoja na Quavo mpaka kuachia kazi yao itwayo Hotel Rob. Na sio hivyo tu, Offset pamoja na mkewe Cardi B kuwa unfollow ndugu hao, yani Quavo pamoja na Takeoff. So hii imeanza kuonesha dalili za wazi kuwa huenda kundi hili la Migos kwa sasa hawapo sana, that's why matamasha kama haya wamekwisha kujiondoa. Hii hapa ni SNS.